Franco, unafanya nini hapa?
Toka nje, nataka tuongee.
Kwani kuna tatizo?
Unauliza?
Samahani, narudi.
Unanichukulia mimi mtoto nini?
Sio kama unavyofikiria.
Mimi sio mtoto.
Franco, sikiliza.
Boss, nadhani unahitajika hapa nje.
Nakusikiliza nini wewe? Oh, unafikiri sijui inamaanisha nini?
Sio kama unavyofikiria.
Mimi sio mtoto.
Ah,
Unafikiria sijui inamaanisha nini mtu akivitumia?
Franco, sikiliza.
Mimi sio mtoto. Wewe unanionaje?
Sio kama unavyofikiria.
Oh, unafikiri sijui inamaanisha nini? Wewe unafikiria sijui hii inamaanisha nini?
Ah, tukaongelee hili nyumbani na sio hapa saluni mbele ya kila mtu.
Hebu niambie ni nani sasa hivi?
Nini kinaendelea hapa?
Oya, sikiliza, hili ni jambo langu na mke wangu.
Na huyu ni mfanyakazi wangu na ni rafiki yangu, unasikia?
Ah.
Bosi, acha nishughulikie hili tafadhali.
Oh. Kwa hiyo wewe ndo umekuwa ukitembea na mke wangu eh?
Sikiliza Franco, mimi sijihusishi na wake za watu, unasikia? Hivyo fikiria sana kabla hujanishtumu kwa lolote.
Basi kama sio wewe kuna mtu mwingine.
Sijachepuka.
Hauchepuki kivipi? Mwanamke umeolewa na bado unameza vidonge. Inamaanisha unalala huko nje.
Franco, sikiliza.
Na kusikiliza na kusikiza nini? Unafikiria sijui inamaanisha nini mtu akivitumia?
Sababu siko tayari kuzaa tena.
Unamaanisha nini kusema uko tayari kuzaa tena?
Unakumbuka kumpata Jaydan ilikuwa ngumu. Karibu nife. Franco, karibu nife. Na sasa ni mwaka umepita na nataka akili yangu na mwili wangu vipumzike ili niwe tayari kuzaa tena. Sasa siko tayari.
Sasa mbona hukuniambia badala ya kuvitumia kwa siri?
Sababu unisikilizi. Unanipuuzia na kunipotezea. We kazi yako ni kuambia kijiji kizima kuwa tutapata watoto watano badala ya kunisikiliza mimi. Utanisikiliza sasa?
Sharon, nendeni mkayamalize. Nyie mnapaswa kuongea.
Okay, sawa, asante.
Wanaume wawajibikaji wanajali afya na ustawi wa familia zao. Ongea na mwenza wako kuhusu afya ya uzazi. Kwa maelezo zaidi, tembelea kituo cha afya kilicho karibu.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia kitengo cha elimu ya afya kwa umma.